TAHEA tumeamua kuitumia siku ya leo kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza miaka miwili tangu ashike madaraka ya kuongoza nchi yetu. Hii siku ya tarehe 21 Home Economics inaadhimishwa, ilianza toka 80 mwaka 1982 ikiwa na lengo la kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa taaluma ya sayansi kimu, yani home economics, au kama tunavyoiita uchumi wa nyumbani. Na kwa mwaka huu ina madhui yake ni elimu kuhusu taka, waste literacy. Lakini sisi kama tulivyosema, cha kwanza, kwa niaba ya Tanzania Home Economics Association na wadau wa lishe, tunapenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutimiza miaka miwili kuongoza taifa letu kwa mafanikio na weledi mkubwa na kuonyesha kwamba wanawake wanaweza. Na sisi kama wanataaluma wa Home Economics na lishe tunasema tuko nyuma yake. Kwanza tunapenda tuelezee machache. Tunaelewa mmeshasikia mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyatenda katika miaka miwili ya uongozi wake, lakini sisi tutachambua machache katika taaluma ya Home Economics na lishe kwa ujumla. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kinara wa masuala ya lishe, sio hapa Tanzania tu, lakini duniani. Amekuwa mstari wa mbele, tumemuona kwenye majukwaa ya kisiasa, popote atakaposimama amelizungumzia swala la lishe, lakini pia amekuwa ni mwalimu, anatuasa lakini pia anatufundisha. Amesaini mikataba ya lishe kwa wakuu wa mikoa, amesaini na wakuu wa mikoa, na pia mikataba hii tumeshuhudia mikoani tuliko, wakuu wa mikoa wamesainiana mikataba na wakuu wa wilaya, na kwenye ngazi za halmashauri wakurugenzi wamesainiana mikataba mpaka ngazi za vijiji. Hii ni hatua kubwa sana. Lakini kwenye swala la lishe tumeona pia wizara kupitia waziri wa afya ametuelezea kwamba mwaka huu wataanzisha diploma ya lishe, stashahada ya lishe, ili kuongeza wataalamu wa lishe ili waweze kufika ngazi za chini. Hii ni hatua kubwa inayoonyesha kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria kufanya Tanzania ya jamii wenye afya njema. Tumeshuhudia pia katika utawala wa Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia somo la Home Economics sayansi kimu likipewa uzito unaostahili. Mitaala imeuisha katika Wizara ya Elimu na somo hili limeingizwa, na pia tumeshuhudia walimu wa Home Economics wakipelekwa kwenye mafunzo ya rejea. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa Home Economics ambayo ilianza kupoteza umuhimu wake, hii ambayo ni fani muhimu katika maisha ya binadamu ya kila siku. Lakini pia tumeshuhudia kilimo kikipewa uzito unaostahili. Wataalamu wa kilimo katika mashule zamani walikuwepo, lakini baadaye waliondolewa, lakini tumeona wakipata mafunzo ya rejea ili waendelee kutoa elimu ya kilimo mashuleni. Si hayo tu, tumeshuhudia pia mambo mengi yakitendeka. Nimeelezea kwenye swala la kilimo, nyie wote ni mashahidi. Jana pia tumeshuhudia uzinduzi wa programu kubwa ambayo inahusisha vijana, kilimo cha block farming, ambayo vijana wengi wataweza kulima na kupewa mashamba, lakini kukabidhiwa hati. Na hii sasa inaenda kutekeleza azimio la Abuja ambalo lilikuwa nasema kilimo inatakiwa iwe na bajeti ya 30%. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatekeleza hili kwa vitendo, tunampongeza sana. Na tumeshuhudia pia akiteua washauri kwenye masuala haya ya kilimo ambao mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Peter Pinda.